Mtume alituambia kwamba alqudatu thalatha, makadhi ni watatu, yani majaji ni watatu. Wahidun fil janna, mmoja tu katika watatu hawa anakwenda zake peponi. Wathnani fi nar, wawili wataenda motoni. Anayekwenda peponi ni yule aliyejua haki akaihukumia, aliangalia haki iko wapi, akajitahidi kweli na akaswibu kwa haki ambayo ipo anaiona wazi, akahukumia. Waliobaki tena ambao hawatoswibu katika haki, hao watafanya mambo yao, watachukua rushwa au watakwenda kuhukumu kinyume na vile haki inavyotakiwa. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaona. Kwa hiyo unapompa mtu cheo cha ukadhi, faqad dhabahtahu bighairi sikin, umemchinja bila ya kisu, kama walivyokuwa nasema. Cheo kikubwa, nafasi nzuri, lakini pale kuna masulia hayatambui isipokuwa mtu anayejua cheo alichowekwa, mtu aliyepewa dhamana ile. Ndio maana Abdullah ibn Umar alikuwa akienda akiulizwa maswali, alikuwa akiwaambia aturiduna an taj'alu dhuhurana jusuran ila nari jahannama yawma alqiyama taquluna aftana bihadha Abdullah ibn Umar, mnataka kufanya migongo yetu ndio madaraja ya kwenda motoni siku ya Kiyama, mkamwambie Mungu aliyetupa fatwa hii ni Abdullah ibn Umar. Alikuwa hakubali kufanywa daraja au mgongo wa kwenda motoni. Qudha. Mara nyingine pia kadhi anatakiwa atumie zaidi dhakaa, na ndio maana tunaambiwa tukiwatafuta makadhi wawe weledi, wawe ulama, wawe werevu wasioweza kuzongwa kwa maneno, wawe wana dhakaa kama alivyokuwa Iyas ibn Muawiya al-Muzani, kijana mdogo ambaye Umar ibn Abdul Aziz kaona akasema huyu mwekeni awe kadhi wa Basra. Siku Abdul Malik ibn Marwan ilipoingia katika mji wa Baghdad, wakaja wasomi wanne waliobobea, lakini mbele yao wakamkadimisha kijana huyo ambaye hata masharubu bado, kijana mdogo, ili awe mzungumzaji wao. Wale mashekhe na ndevu zao na mvi zao na tayalasani, vitambara vyao, majoho yao, wakawa nyuma ya yule kijana. Abdul Malik ibn Marwan akasema uffin lihadhihi liha, hizi ndevu hizi zitakuwa hazina thamani yoyote. Qaddamtum alghulama as-saghir alaysa fikum shaykhun yataqaddam wa yatakallam, wazee nyinyi mnamwacha mtoto mdogo huyu ndo anaongea. Alau ama ma wajadu minhum shaykhan liyatakallama niyabatan anhum, hawajapata mtu wa kuwazungumzia mtu mzima, wanamweka kitoto hiki kizungumze. Ya fata, wewe kitoto, wewe kijana, wewe kama umruk, una miaka mingapi wewe? Kijana akasema aslaha Allahu amira almu'minin, umri ka umri Usama ibn Zaid indama wallahu Rasulullah jaishan wa fihim Umar wa Abu Bakr. Sikiliza ili jibu kwanza, utapata kujua kwamba kile sio kitoto. Unaweza ukajua kwamba kumbe wengine tunawaona kama watoto lakini ni wazee, na wengine tunawaona kama wazee lakini ni watoto wakianza kuongea. Almar'u bi asgharaihi, mwanadamu huwa ni mwanadamu kwa vitu viwili vidogo, allisanu walqalb. Kama umri wako, umri wako, anambia umri wangu ni kama umri wa sahaba Usama ibn Zaid. By the way, huyu ni tabi'in katika kibari tabi'in. Umri wangu ni kama umri wa Usama ibn Zaid pale Mtume alipomweka jemedari na kamanda wa jeshi, na ndani ya jeshi hilo lilokuwa ndo kiongozi yeye, yupo Abu Bakr na Umar, na Mtume amewaona na bado akaniweka mimi ndo kamanda wao, Usama ibn Zaid. Umri wangu mimi ni kama umri wa yule, yani mimi nina miaka 18. Sasa amempa jibu na zaidi ya jibu, amempa umri wake na sababu ya yeye kutangulizwa, asiyo tena na jibu la kuuliza. Aliposikia vile Abdul Malik ibn Marwan akasema taqaddam taqaddam ya ghulam, takallam, Sogea, sogea, sogea kijana, sogea, sema, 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 una haki ya kusema. Sasa zungumza. Akazungumza. Huyu alikuwa kadhi, tena sio kadhi wa kawaida, alqadhi almuhannak,